They actually joined.
Naam, tukiachana na hayo ni kuwa misitu ya Tiriki ambayo imekuwepo kwa zaidi ya miaka 100 ni ya thamani kubwa kwa jamii ya Watiriki. Ni kwenye misitu hii ambapo wavulana Watiriki hukaa kwa majuma kadhaa baada ya kupashwa tohara kama njia ya kuasi ujana na kuwa watu wazima. Msitu huu umekuwa chini ya ulinzi mkali wa viongozi wa jamii wanaoamini kuwa roho za mababu waliofariki zama zile zingali msituni humo, na hivyo kuna haja kubwa kuzilinda dhidi ya uharibifu wa aina yoyote. Kulingana na Thomas Ingara, mwenyekiti wa jamii ya utamaduni ya Tiriki, yeyote atakayekata mti pasi na sababu ya kutosha basi anaadhibiwa.
Watiriki wako na misitu, na hii misitu imegawanyika mara hii vitu viko mitatu. Kitu ya kwanza ni msitu ile watoto wanapelekwa. Msitu wa pili ni ule watu madaktari. Sheria yetu tangu jadi ilikuwa msitu huu huwezi kufunja ndani miti kuni, huwezi kukata ndani miti, na ilikuwa hifadhi za wanyamapori, kwa sababu viumbe vyote Mtiriki na vidhamini, na Mtiriki anahifadhi hii vitu vyote vile Mungu aliumba dunia na akasema hii vitu yote ameweka katika mkono ya mwanadamu.
Kwa hivyo huo msitu tunauhifadhi kwa kupanda miti. Hata wakati mwingine tunautembelea kuweza kuona ya kwamba hakuna mtu anayeingia ndani kwa kuharibu mazingira kwa kukata miti ovyo ovyo. Na tena tunaizidisha tena, tukiona mahala ambapo kuna nafasi tunaendelea kupanda miti pale, na huo msitu tena una faida katika area yetu hii, kwa sababu unasaidia tena kuleta mvua katika area hii ili tukaweze tena kupata maji kwa wingi kupanda.